Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa, nikizungumzia swala la usajili ambao unaendelea kwenye dirisha kubwa la usajili kwa msimu wa 2020 2021. Siwezi kuacha kuzungumzia klabu ya Young African. Klabu ya Young African tumeona wametema wachezaji wengi kwenye klabu hiyo ili waweze kuimarisha kikosi chao kwa msimu wa 2020 2021. Tayari klabu ya Young African washanasa saini ya kiungo mshambuliaji wa nchi ya Burkina Faso anayefahamika kwa jina la Songne Yacouba. Nadhani hivi majuzi hivi niliweza kuletea taarifa kuhusu mchezaji huyo ambaye ni kiungo mshambuliaji wa timu ya taifa ya Burkina Faso, lakini pia aliyekuwa akitumikia klabu ya Asante Kotoko, Songne Yacouba, kwamba atasajiliwa muda wowote saa yoyote ndani ya klabu ya Young African. Watu wakasema wewe mtangazaji unadanganya, taarifa sio za ukweli, unayoyasema sio ya ukweli. Lakini rasmi kupitia akaunti ya Young African, akaunti ya Instagram ambayo inatoa taarifa za ukweli na uhakika kuhusu taarifa za usajili wa wachezaji wa kimataifa lakini pia na wachezaji wa kitaifa, tukaona rasmi siku ya leo dakika kadhaa ambazo zimepita wakitangaza kuwa Songne Yacouba tayari ashatua ndani ya Jangwani, muda wote utaona akitua Tanzania. Lakini kuhusu mikataba na kuweka saini tayari kila kitu ameshamaliza. Unaambia kwamba Songne Yacouba amesainiwa ndani ya klabu ya Yanga Sports Club kwa kandarasi ya miaka miwili. Ni mchezaji ambaye atakuja kushirikiana na wachezaji wengine wakati wa dirisha kubwa la usajili kwa msimu wa 2020 2021. Tumeona wachezaji mbalimbali wa klabu ya Young African wakiwemo viungo lakini pia na washambuliaji wameshatemwa rasmi. So wanaendelea kuimarisha safu yao ya ulinzi, safu yao ya katikati lakini pia na ushambuliaji ili waweze kuwa na kikosi imara kwa msimu wa 2020 2021. Tayari Bernard Morrison ni mali ya Simba, lakini pia tukiangalia wachezaji wengine kama Shishimbi na Kelvin Yondani tayari washatemwa ndani ya klabu ya Young African. So klabu ya Young African kuendelea kuimarisha kikosi chao, wanaendelea kusajili wachezaji wa kimataifa lakini pia na kitaifa. Tumeona mchezaji kama Songne Yacouba ni mchezaji ambaye amekuwa ni mkubwa sana na amefanya vyema akiwa na timu yake Asante Kotoko, lakini pia na klabu mbalimbali ambazo amewahi kuzitumikia hapa ndani na nje ya Afrika. Mambo ni moto, mambo ni fire. Yanga wanaendelea kuimarisha kikosi chao ili wawe na kikosi bora waweze kutoa makombe yote. Tumeona kwa msimu wa 2019 2020 klabu ya Simba Sports Club wametoa makombe matatu, na unaambiwa msimu huu ambao tumeuanza wa 2020 2021 klabu ya Young African ndio watakaotoa makombe yote. Wakati Yanga wanaendelea kujizatiti ili waweze kufanya vyema kabisa, na ndio maana utashangaa wachezaji mbalimbali wa kimataifa lakini pia na wachezaji wa kitaifa wakisinya rasmi. Sasa ndo tumeanza, Yanga wanasema tumeanza. Karibuni sana, karibuni sana, wachezaji wa kimataifa wanaenda kutua ndani ya Jangwani, na tumeanza na Songne Yacouba na wengine wanafuatia. Songne Yacouba tayari amesha saini kwa kandarasi ya miaka miwili na kuna wengine ambao watasaini zaidi ya miaka miwili. Kwa hiyo tutegemee kuona mafanikio mengine ndani ya kikosi cha Young African kwa msimu wa 2020 2021. Na unaambiwa kocha mpya ambaye atakuja kukinua kikosi cha Yanga kwa msimu wa 2020 2021 yuko njiani, muda wote saa yoyote atatambulishwa rasmi ndani ya Young African, na kocha huyu ataweza kufika kabla ya dirisha kubwa la usajili halijafungwa ili aweze kusema wachezaji ambao naye anawataka watakao kwenda sambamba. Ligi itaanza tarehe 6 mwezi wa 9 2020, huku pia dirisha la usajili litafungwa tarehe 31 ya mwezi huu wa 8 kwa mwaka 2020. Je, kuhusiana na usajili huu wa kimataifa mara baada ya Young African kuleta mchezaji kutokea huko nchi ya Burkina Faso aliyekuwa akitumikia klabu mbalimbali za hapa Afrika, Songne Yacouba, unazungumziaje kuhusu swala hilo? Unaweza kudondosha maoni yako kwenye pana comment, mimi ni comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.